Mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo na Amon Simba hapa. Jana bwana wamepoteza mchezo mwingine wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga kwa mara sita mfululizo. Yaani kinachowaumiza wana Simba ni kupoteza mbele ya Yanga kwa mara sita mfululizo. Amon, mambo vipi?
Mambo sio mazuri sana. Ukiangalia jana tumekwenda kupoteza dabi ya sita mfululizo mbele ya mtani wetu.
Ya sita mfululizo. Hili tatizo ni nini? Kwa nini kwanza mnashindwa kuvunja huu mfupa wa Yanga mpaka mnakubali kufungwa mara sita mfululizo?
Ni mambo ya matokeo uwanjani. Japokuwa ukiangalia kwa mchezo wa jana hatukustahili kufungwa kwa kweli. Tulipata nafasi nyingi za kushinda na tukazikosa. Lakini pia wenzetu walipata goli ambalo walikuwa goli la kihalali, ilikuwa goli la offside. Kibendera kawabeba, likawa goli mpaka dakika 90.
Alikuwa goli la kihalali. Sawa, tuanzie hapo kwenye goli. Goli watu wengi wamelalamika, lakini wanaolalamika ni upande wa Simba, japokuwa tumesikiliza waamuzi tofauti tofauti kwenye vipindi vya michezo wamesema lile lilikuwa ni goli halali, zimetolewa reference mbalimbali. Kwa nini mnasema lile sio goli?
Lile halikuwa goli halali kwa sababu ukiangalia mpira wakati unaanza kuchezwa, Pacome alikuwa katika eneo la kuotea. Wakati Max anakwenda kucheza ule mpira, Pacome akiwa bado anatoka eneo la kuotea anarudi katika eneo la wachezaji wa Simba, alikwenda kumbloku Rushine De Reuck. Kwa hiyo moja kwa moja alienda kuingilia mchezo na kusababisha kuwa offside, lakini linesman hilo hakuweza kulitambua mapema. Na hata ukiangalia Arajiga hakuanza kuonyesha kwanza kwamba ni goli, alimwangalia linesman anaonyesha nini. Baada ya kuona linesman anaonyesha kuwa ni goli, naye ndo akaamua kupeleka kuwa goli, lakini halikuwa goli la uhalali kwa sababu Pacome akiwa akitokea eneo la kuotea alirudi kuja kumbloku De Reuck ambaye alikuwa anakwenda kumkaba Max Nzengeli. Kwa hiyo moja kwa moja Pacome aliingilia mchezo.
Sawa. Kwa jinsi ulivyotazama mchezo jana, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri sana kama nilivyoongea toka jana yule juzi, kiungo ndo kitachoamua matokeo. Ukiangalia kipindi cha kwanza chote Simba ilicheza vizuri na iliweza kudominate eneo la katikati na walikuwa wakitumia mipira mirefu, na hata ukiangalia kipindi chote cha kwanza Yanga alipata shoot on target moja dakika 39. Hiyo inakudhihirisha jinsi Simba ilivyokuwa na defense nzuri pamoja na kiungo kizuri na pamoja na umiliki wa mpira, kwa sababu kwa kipindi cha kwanza chote Simba ilimiliki mpira vizuri na kucheza mpira mzuri. Kipindi cha pili ni makosa madogo tu yaliyojitokeza na kuweza kusababisha hilo goli, lakini bado Simba ilikuwa ni vizuri na ilikuwa na defense vizuri sana. Kwa kweli nawapongeza wachezaji jana, hasa kuna mchezaji wetu yule aliyetoka Mamelodi Rushine De Reuck, walisema ana pancha mpaka kwenye meno. Jana kawazilishia kwa yeye ni beki bora na ni mchezaji mzuri wa muhimu ambaye akiendelea kupewa nafasi atakuwa ni mchezaji mzuri sana. Yeah.
Sawa. Yanga aliwazidi wapi Simba mpaka kupelekea kushindwa kung'amua au kutoka kwenye mtego wao?
Jana kwa Yanga man of the match nadhani wewe mwenyewe ulishuhudia na kuona alikuwa ni Djigui Diarra. Ubora wa Diarra ndio uliopelekea Yanga jana kunusurika kufungwa. Diarra kwa kweli tumpe pongezi zake hata kama ni watani, lakini Diarra kwa jana alifanya save nzuri sana ambazo alifanya save zaidi ya save 4-5. Kwa mfano kama kipindi cha kwanza Simba ingekuwa na uwezo wa kuongoza hata goli 2 hata goli 3, lakini umuhimu wa Diarra ndio uliowasaidia sana Yanga kutoweza kufungwa. Lakini pia na uzembe wa wachezaji wetu, sehemu ya kutumia akili walikuwa wakitumia nguvu. Hiyo na yenyewe ndio iliyosababisha tusiweze kuwafunga Yanga.
Mashabiki jana wengi walivyotoka uwanjani walitoka wanalia na Kapombe pamoja na Kibu Dennis. Kwa nini walikuwa wanalia na watu wawili?
Kwa sababu Kibu Dennis alipata nafasi ya 1 versus 1 akiwa anamshuhudia golikipa. Golikipa tayari kashalala, sehemu ya kuchop yeye anapiga shuti ambalo Diarra anafanya save. Hiyo ndio iliyokuwa kosa kubwa la Kibu Dennis, kushindwa kutumia ile nafasi nzuri. Pia Kapombe yuko 1v1 na Diarra, na Diarra anajulikana kabisa ni golikipa mzuri, lakini anataka apige goli la tobo ambapo alikuwa na uwezo wa kutoa pasi ya usaidizi ama kutafuta engo, lakini yeye akawa na force apige shuti ipite tobo, kitu ambacho kisingewezekana. Anajulikana kabisa Diarra ni golikipa mzuri, ni golikipa anayedaka vizuri kabisa. Yeah, hiyo nadhani ndo alikuwa makosa makubwa ya Kapombe pamoja na Kibu.
Sawa. Tutoke huko kwenye matokeo, tuyaweke matokeo pembeni.
Timu yako kwa ujumla ilivyosajiliwa sasa hivi ni timu mpya, mashindano ndio yanaenda kuanza hivyo, klabu bingwa tarehe 20, lakini ligi imefunguliwa. Timu yako kwa ujumla umeitazamaje?
Timu yangu nina timu nzuri. Nadhani kuanzia tarehe 20 Jonathan Sowah pale mbele atakuwepo. Lakini pia nadhani mwalimu kama akimpa nafasi kubwa Selemani Mwalimu atafanya vitu vikubwa, kwa sababu ukiangalia kipindi cha pili alivyotoka Mkwala kuingia Mwalimu kidogo alikuwa na uhai mbele tofauti na alivyokuwa Mkwala. Lakini pia huyu Jonathan Sowah ni goal target ambaye anafaa atafunga magoli mengi, kwa sababu ukiangalia huku nyuma tayari tumeshakamilika. Kiungo cha katikati kiko vizuri. Utaweza kuangalia Nabi Kamara namna anavyocheza, anacheza kama beki namba 3, lakini asilimia kubwa anacheza kiungo namba 6. Anavyoipandisha timu anafaa kabisa kuwa mchezeshaji wa timu, na Kagoma kubaki namba 6 ili Kamara awe mchezeshaji wa timu. Timu yetu ni timu nzuri kwa kweli. Kwa safari hii timu yetu imesajiliwa vizuri sana, imesajiliwa vizuri, tuna wachezaji wazuri ambao wataperform vizuri. Nadhani kwa saizi hata timu ikiwa inacheza ugenini hatutakuwa na mashaka nayo, kwa sababu tumeiona si wenyewe. Timu ina uwezo wa kupiga pasi zaidi ya 10 pasipo kupoteza mpira. Timu inapiga pasi kwa kujiamini. Yeah, ni timu nzuri, ni timu nzuri sana.
Sasa kufungwa mara 6 mfululizo dhidi ya Yanga, alafu tunaita ni dabi, inakuwa bado kuna tafsiri ya dabi ya utani wa jadi wenyewe ambao unatakiwa. Je, mvuto unakuwa bado upo au mvuto ndo unaondoka?
Mvuto hawezi kuondoka, bado inabaki dabi. Labda nikurudishe nyuma kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2007 Yanga alikaa miaka yote hiyo pasipo kuweza kumfunga Simba, na Simba alimfunga mara 5 mfululizo back to back, lakini ilibaki bado kuwa ni dabi. Haikupoteza ladha ya udabi wala haikupoteza ladha ya mchezo, bado ilibaki kuwa dabi na ilibaki kuwa watani. Kinachotafutwa saizi ni namna ya kuweza kuwafunga watani wetu, kwa sababu saizi watani wetu wametushika kila kona. Uwezi, una cha kuongea, umeshapigwa mara 6 mfululizo, wameshachukua makombe na mechi zote wanazokupiga ni mechi za muhimu, mechi za kuamua matokeo. Kama hivi jana tumepigwa mechi ya kuchukua ngao ya jamii. Msimu uliopita tumepigwa mechi ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunakuwa hatuna cha kutamba, japokuwa bado inabaki kuwa ni dabi, inabaki kuwa ni mechi ya muhimu. Ndio.
Sawa. Hapo hapo Simba wamecheza, Yanga wamecheza. Hizi timu zote mbili zinaenda kutuwakilisha kimataifa. Wewe ni Mtanzania, unaona hapa sisi katika klabu bingwa tunaenda kuvuka hatua kuingia hatua ya makundi?
Kwa upande wetu sisi, mimi nina 100% kwa sababu timu yetu haituangushi. Tumeiona ni timu nzuri. Labda tu kwa upande wa watani kidogo, kitu anachotakiwa kurekebisha ni kiungo, defensive midfielder, kwa sababu mpaka sasa bado hawajawa na viungo wazuri. Ukiweza kuangalia, kama uliangalia vizuri ule mchezo wa jana, Simba aliweza kuishika Yanga eneo la katikati. Eneo la katikati Yanga ndio ambao kocha anatakiwa afanyie marekebisho. Otherwise wanaweza wakafanya vizuri. Yeah, kwa sababu watu ukiangalia ile timu ni timu ngeni wanaokwenda kucheza nayo, kwa sababu imepanda daraja mwaka 2018. Kwa hiyo ina kama miaka 7 tu. Pamoja na kuwa na miaka 7, ina uwekezaji mkubwa na ina wachezaji wazuri. Yanga wanatakiwa watumie nafasi nzuri watakazoweza kuzipata na wasiwe na pressure kubwa, kwa sababu tunavyojua sisi Yanga wakiendaga huku kimataifa wanakuwa ni saidia fundi. Wajitahidi tu waondoe hii saidia fundi na wawe fundi mkuu. Kwa upande wetu sisi Simba hatuna mashaka yoyote. Hata kama tukifungwa goli 3, goli 4, tunajua tu tukirudi kwetu goli zote zinarudi na tunafuata hatua inayokwenda.
Sawa. Kwa kumalizia tu, jana mchezo ulivyotamatika, kelele nyingi zimesikika zikirusha tena kwa zikirudishwa kwa Mangungu. Kwa nini Mangungu? Yaani kwa nini kila mkifungwa mnarudi kwa Mangungu? Kwa nini Mangungu?
Mangungu jana ndo kaonyesha kuwa yeye sio kiongozi wa mpira. Kaonyesha kuwa yeye ndo kwa nini watu wengi wanamkataa.
Jana kaonyesha?
Kaonesha kuwa watu wengi kwa nini wanamkataa. Baada ya mechi kuisha jana ndo anakuja kuwaambia mashabiki kwamba walikubaliana mechi zote za watani kati ya Simba na Yanga walete marefa kutoka nje. Lakini mimi nakumbuka kipindi akiwa wanatoka katika ile mijadala yao, alikuwa akiulizwa na waandishi wa habari, mmejadiliana nini? Alikuwa akicheka na kusema tulikuwa tumejadiliana mambo ya mpira. Hata siku moja hakuwahi kutangaza kuwa sisi tumekubaliana waamuzi watoke nje ya nchi. Lakini mechi ya jana Waamuzi hawajatangazwa siku ya jana, wametangazwa toka siku moja nyuma, ambayo yeye kama mwenyekiti wa klabu alikuwa na uwezo wa kutoka na kusema jamani, sisi hatukubaliana kwamba waamuzi wachezeshe mechi nani, waamuzi wa ndani wacheze, tutaka waamuzi kutoka nje, na angepata support ya watu. Unaweza kuona kama Al Ahly waliletewa waamuzi wa ndani, walijitokeza wakasema kama hawataletwa waamuzi wa nje sisi hatutacheza, lakini yeye anakuja kulalamika mechi ishaisha. Sasa wewe ni kiongozi gani wa namna hiyo? Utaweza kuona Yanga viongozi wao wanapoona kuna shida wanajitokeza mapema, ndio maana wanapata hata support kutoka kwa mashabiki wao, lakini yeye anajitokeza tayari matukio yalishatokea. Ukiweza kuona hiyo goli la offside tayari lishapatikana, unakuja kwanza kulaumu waamuzi, kitu ambacho sicho. Hapo ndio unapoonyesha kwamba wewe sio kiongozi sahihi. Kama angeweza kutoka siku ile kwanza, na pia kulikuwa na meeting ile. Je, kwenye pre-meeting alienda kuliongelea hilo? Kama liliongea kulikuwa na majibu gani? Kwa nini ya kutoa taarifa kwa wanachama wake kwamba bwana, sisi tulikubaliana waamuzi watoke nje, kwa nini waamuzi wachezesha waamuzi wa ndani? Yeah, hilo ndo maana Mangungu amekuwa akilaumiwa sana toka jana kwa sababu ya hilo. Ni bora angekaa kimya ili yani hilo lisijulikane. Mangungu angekuwa haana pa kujitetea kwa kweli. Hana pa kujitetea kwa namna hiyo.
Sawa, kwa hiyo Mangungu nini mzizi sasa hapo? Yaani ili liweze kuisha ili kelele la Mangungu, kwa sababu kila mkipata matokeo mabovu Simba lazima mkimbilie Mangungu. Ili huu mzizi wa fitina uweze kukatika, nini kifanyike?
Cha kufanyika ni yeye tu ajiuzulu, yeye na wajumbe wake wote, kwa sababu ukianza kuangalia upande wa Mo wameshasafisha wale wote waliokuwepo mwanzo hawapo, wako watu wapya, na yeye ajiuzulu, yeye pamoja na watu wake wote, waingie watu wapya ambao watasaidia timu kuweza kupata matokeo, kwa sababu hizi mechi za dabi haziangalii dakika 90 tu uwanjani. Viongozi wana participate vipi kwa wachezaji? Viongozi wanafanya nini maandalizi kuwashawishi mashabiki waende waingie wakiwa wanajiamini. Sasa timu unakuta inacheza, viongozi wako kimya. Unakuta kiongozi anayejitokeza ni upande wa mwekezaji, viongozi wa klabu hamna. Huyo Mangungu mwenyewe jezi ya klabu toka alivyovaa kipindi cha uchaguzi mpaka leo hakuna sehemu yoyote utakayomuona Mangungu amevaa jezi ya klabu.
Alipovaa?
Kipindi cha uchaguzi akati anaomba kula, toka alivyovaa jezi ya klabu kutoka kipindi hicho mpaka leo hajawahi kuvaa jezi ya klabu. Sasa tena wewe nitafutie picha ya Mangungu akiwa amevaa jezi ya klabu kabla ya uchaguzi, yani baada ya uchaguzi kutokea, nitafutie picha ya Mangungu amevaa jezi ya klabu.
Ah,
Mangungu mtafuta akiwa amevaa jezi ya klabu. Sasa ndio maana watu wanasema kuwa ni chawa, anatumika.
unaungana nao
Naungana nao 100%. Imagine ni mwenyekiti wa klabu anaona kabisa toka mwaka 2018 saizi ni mwaka 2025, klabu haisajili mwanachama mpya, klabu inaingizeje mapato? Ina maana ikiwa mchakato huu wa kupata mwekezaji ukichukua miaka 100, ina maana klabu ya Simba isiingize mashabiki wapya ndani ya miaka 100? Ni kwa nini arudi kwa wanachama, katiba ifanyiwe marekebisho, watu waanze kusajili wanachama wapya? Namna gani yeye anatakiwa afanye klabu iweze kuingiza mapato kutokana na wanachama wake? Japo hebu imagine toka 2018 mpaka leo hatujasajili wanachama wapya, lakini bado Simba ina wanachama wengi kuzidi klabu yoyote hapa Tanzania. Hivi imagine tungeweza kusajili wanachama pamoja na mashabiki.
na wanachama na mashabiki. Inakuwaje na mashabiki na wanachama wengi na wakati haisajili?
Wanachama wengi wale waliosajiliwa kwa nyuma ya 2018 kushuka chini, hao ndo wanachama wengi ulionao mpaka sasa. Bado hawajaongezeka mwanachama yoyote, ni wale wale ambao bado na wanachama wengi. Yeye angeanza kusajili, manake saizi tungelikuwa tunazungumzia Simba na wanachama zaidi ya 500,000 mpaka milioni, ambapo kwa mwaka angekuwa na uwezo wa kukusanya mpaka bilioni 10. Hizo pesa ambazo tungekuwa tunaenda kumlilia mwekezaji kwamba sijui wachezaji wapate bonus, wachezaji wafanye nini, zingekuwa zinatoka kwa wanachama na mashabiki wa klabu. Lete mifumo mipya, hakuna kinachofanyika. Kila kitu anasubiri kutoka kwa mwekezaji, kila kitu anasubiri kutoka kwa mwekezaji, kitu ambacho hakitakiwi. Kwa kweli hatufai Mangungu kwa sasa.
Fai?
Hafai kabisa, hafai, hafai.
Sawa, mimi nikushukuru sana, tutarudi kuzungumza kuhusiana na mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Gaborone.
Asante sana, asante sana, nashukuru.